Makini kabisa. Kuna hii dhana, kwa nini tunafundisha hili somo? Kuna hii dhana inasemekana kwamba tulirithi dhambi ya Adamu. Ama unasikia mtu anakwambia unapitia haya kwa sababu babu yako, kwa sababu baba yako, shangazi yako. So tunataka kuaminishwa kwamba tunarithi vitu vya kutoka kwa wengine. Unasikia dhambi tulizo nazo ni za Adamu. Alafu unasikia mtu anaenda extend anasema tulisaliwa. Ukisema una dhambi umetanganya kwa sababu ulisaliwa na dhambi ya Adamu ndani yako. Yaani wanamaanisha kwamba Adamu akatenda dhambi, alafu hiyo dhambi ikahesabiwa kwako wewe. Je, ni mambo ambayo kweli inaingia akilini? So tunajifunza kutaka kujua ni kweli tulifanyika sisi wenye dhambi kupitia damu. Kwa leo hii sisi si wenye dhambi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi sio wenye dhambi. Tunazungumza kwa muktadha kwamba wanadamu inasemekana tunasaliwa na dhambi ya Adamu ndani yetu kwa sababu Adamu alitenda dhambi. So inaonekana tulirithi dhambi kutoka wapi? Kwa Adamu. Ati instantly unaposaliwa unakuwa una dhambi ya Adamu ndani yako. Ndio tunajifunza mambo haya kweli, tujue huo ukweli ili tusiwe tukitanganywa mara kwa mara. Haleluya.
Amen.
Yeah. Baba anatenda dhambi ati inahesabiwa kwa mtoto wake. Ai. Yanaingiacha akilini? Yanaingiacha akilini. So kwenye mtiririko wetu tuliona kwamba Mungu alisema na Adam, alimwamuru Adam, alimwagiza Adamu, alimhubiria Adamu Injili. Na Injili ya Mungu ilikuwa ya uzima ambao alitaka uwe ndani ya Adam. Mungu alitaka aishi ndani ya Adam, aishi pamoja naye. Mungu alitamani toka mwanzo kwamba akae ndani ya wanadamu. So alimhubiria Adamu Injili, na tukaona kwamba Adamu aliendelea kukataa Injili ambayo inaleta uzima ndani ya mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Aliendelea kukataa. So Mungu hakumhubiri Adamu Injili siku moja tu. Alihubiri Injili katika mwendelezo, na Adamu hakukataa mara moja tu. Aliendelea katika mwendelezo kukataa Injili, kukataa sauti ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So Adamu aliendelea kukataa sauti ya Mungu na kukataa katakata. So Mungu aliendelea kumfuata, lakini Adamu aliendelea kumtoroka Mungu kwa njia kwamba kukataa kusikiza, kukataa kuamini. Haleluya.
Amen.
Nafikiri tuliona katika maandiko. Tusome Waibrania 3:12. Waibrania, Hebrews chapter 3 verse 12. Waibrania ndio Hebrews. Hebrews chapter 3 verse 12. Waibrania 3:12. Oh, hata mimi nifungue. Na tulisema inakuwa vizuri kama una Biblia karibu unafungua. Ili tusisome kila ambacho hakiko kwenye Biblia alafu useme amen. Tunafungua sote. Mtu alisema mahali hivi. Mtu alisema hivi mahali. Mtu alisema mahali kwamba njia rahisi ya kuonyesha kwamba uko tayari kutanganywa ni wakati unaenda kanisani una Biblia, hauna notebook, hauna kalamu na umeacha akili nyuma. Unakuwa unaenda kanisani kufanya nini? Uko tayari kutanganywa. So utatanganywa tu kwa sababu number one, hata hakuna kitu unaandika. Unajua wakati mwingine ukiandika inakupa kumbukumbu kupitia na kuconfirm kilicho kuconfirm kwenye maandiko. Na pia Biblia tukisema fungua, mimi hata wakati nimeokoka by the way sikuwa najua kufungua Biblia. Lakini kile kilinisaidia kuanza kulikuanga hivi, maana huwezi okoka na umjue kufungua Biblia, so naelewa hivyo. Shuleni bwana, miaka yetu hata tuko tuna hizi Biblia, hata ilikuwa kushika hivi ni noma bwana. Sasa nilikuwa wakasema, for example tumesema Hebrews chapter 3 verse 12. So ninaenda huku nyuma mwanzo wa Biblia naona list vile imeandikwa. Nilikuwa naenda naona list, naona Hebrews iko page what. Nikiona page alafu nakimbia Haraka nafika pale. So niliendelea hivyo mpaka nikafika mahali sasa nikaanza kufungua bila kuangalia huko nyuma. So mwalimu akisema fungua Hebrews chapter 3 verse 12, na harakisha ili twende pamoja, asome na mimi niko pale. Hatimaye unajizoesha kufungua Biblia mara kwa mara, hivyo ndivyo naanza kujua vitabu vile vimefuatana. Haleluya. Wewe siambiwa fungua kitabu cha Habakuki, alafu wewe unaenda nyuma ya Biblia yako unaanza kufungua kutokea nyuma. Utafikia Habakuki utamkuta wapi huko nyuma? So unaenda direct katikati ya hiyo Biblia, unaona penye Matthew iko, alafu katikati ya Matthew na Malaki unaanza kufungua kutokea kwa Malaki.
349.
Maana Habakuki na kina Obadia, Habakuki, Obadia hawa kina Malaki ni majirani pale wamekaribiana. So unaanzia nyuma, ukiangalia unamkuta mara moja. Haleluya. Fungua kitabu cha Yohana, wewe unafungua kitabu cha Mwanzo, unaanza kufungua page moja moja. Utampata Yohana saa ngapi? So unaona hapa hata haijafikiwa bado. Hapa hivi. Hujafikia Hebrews chapter 3 verse 12? Umepata? Iko wapi? Aona hapo?
Kwa tuanzie 249.
Unajua usipojua hivi vitabu, kuna wakati mmoja kitabu itasomwa alafu utasema hii hakuna kitu kama hicho. Kunanga hicho kitabu. Kwa sababu wewe unatafuta uoni, alafu unafikiria hakipo. Haleluya. Jizoeshe. Hebrews chapter 3, Waibrania kwa Kiswahili ni Waibrania.
Yakobo.
Waibrania. 3:10 na 3:12. Si kwamba tumefika wote.
Warumi ni Warumi.
Na ukiwa nayo kwa simu unafinya pia unafika pale. Maana siku hizi hata tumeletewa vitu rahisi, zingine ziko hata kwa simu. Umepata? Bado hujapata Waebrania?
Endelea, endelea.
Wow. Waebrania iko karibu na Filemoni.
Na Filemoni iko huko.
Iko na anzia Biblia yako nyuma ya Revelation, anza kufungua utapata kitabu cha Yakobo, alafu utafika kwa Waebrania. Umeipata? 3:12.
Yakobo.
Yakobo ndio James. Unapata James, ukianza tu hivyo nyuma utakutana, umepata James alafu Hebrews, eh?
Ndio hiyo Hebrews. Waebrania.
Umepata?
Tumepata.
Itabidi turudi Sunday school tuanze kufundishwa kufungua Biblia.
Hebrews
3:12.
3:12.
Yeah.
3:12.
3:12.
3:12, 3:12.
Tumefika?
3:12. 3:12.
Alafu 12.
Ndio hiyo hapo.
Tumefika sote wote. Sasa kabla hatujasoma, nataka tuelewe jambo moja. Mambo ambayo mwandishi wa kitabu cha Waebrania anataka kusema hapa yana link na kile ambacho Adamu alikifanya. Haleluya.
Amen.
Yana link, yanakubaliana. Maanake anafundisha kutokea kwa Adamu. Maana Adamu ndio mwanzilishi wa kufanya nini? Kukataa Injili. Ndio mwanzilishi wa dhambi duniani. So atakapo tukisoma Mwebrania akiandika message yake, utakuwa unauona moyo wa Adamu na wale ambao walifuata kielelezo cha nani? Cha Adamu. Tuliona kwa Warumi amewataja watu ambao Warumi tulisoma ametaja watu ambao walikuwa kumtafuta Mungu akumo ndani yao na nini na nini. So tusomewe kwa Kiswahili.
Waebrania 3:12. Angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai.
So moyo mbovu ni kutokuamini. Moyo mbovu ni kutokuamini. Angalieni ndugu zangu, asiwe katika mmoja wenu moyo mbovu, eh?
Asiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini. So kutokuamini, moyo mbovu ndio kutokuamini. So kutokuamini ni matokeo ya moyo mbovu. Moyo mbovu. Na kutokuamini, anasema kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. So kutokuamini ni kujitenga na Mungu aliye hai. So angalieni ndugu zangu, asiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini. So mwandishi wa kitabu cha Ibrania kwa adhira yake, manake kulikuweko na watu, alikuwa anasema na watu tofauti tofauti. Kulikuwa na watu kwenye adhira hiyo ambao hawakuwa wanaamini kwa habari za nani? Za kufa kwa Kristo na kufufuka kwake. Haleluya. So anasema angalieni. So ndani ya waamini, muamini hana moyo mbovu kwa sababu yeye ameamini tayari nini? Injili. Haleluya. Moyo mbovu unapatikana kwa yule ambaye amesikia Injili, akaelewa, akajua ukweli kuhusu Injili, lakini akafanya moyo wake kuwa mgumu, asikubaliane na kile ambacho tayari amehubiriwa na akakielewa, anakataa kukiamini kikae kwenye moyo wake. Haleluya. Nipeane mfano hivi. Hawa ndugu, kuanzia hapa mpaka hapa, huyu amejua huyu amekosea kabisa, from vile alivyopanga mpaka akaiba ama akafanya hivyo. Alafu tunauliza, huyu anajua vizuri kabisa kile kilitendeka, lakini anakataa kusema kwamba kweli mimi nilishuhudia. So tukisema nani alikuweko akishuhudia kama alifanya, yeye anasema mimi sijui, mimi sijui, mimi sijui, mimi sijui. Lakini huyu anajua. Haleluya. Anakuwa alijua from one mpaka set. Lakini kukubali tu kwamba kweli mimi niliona, anakataa. So si atakuwa anafanya, amejua lakini anakataa. So amefanya moyo wake kuwaje? Mgumu. Anafanya moyo kuwa mgumu, hataki kukubali kwamba alikuweko, hataki kukubali aliona. Ni kama saa hii mtu akikosea huku duniani, huwa polisi wanauliza ushahidi. Unafaa uende kotini utoe ushahidi. Mtu anaendaga kweli?
Hapana.
Hata wakikuja kwa majirani kabisa waliona na macho, lakini wakati wanauliza nani alikuweko huyu jamaa kiwao, unasikia ai, mimi sikuweko, mimi sikuwa, mimi sikuwa.
Sikukuwa.
Yaani tu mnajua mlikuwa, lakini mnakataa, mnafanya mioyo migumu, hamtaki kukubali.
Ushahidi ni hatari bwana. Ushahidi ni hatari, utabaki ndani. Hakuna kubali hapo.
Sasa mwandishi, ona watu wamehubiriwa Injili. Maana dhambi inaondolewaje? Kwa mtu kuamini katika kufa kwa Kristo na kufufuka kwake siku ya tatu. Haleluya. So ukiamini kwamba alikufa kwa ajili yako mwenye dhambi, alafu akafufuka ili kwamba sasa upate kuhesabiwa kuwa mwenye haki, Mungu anakuwa amekuondolea dhambi. So huwezi kuja ukaambia mwenye dhambi kwamba amini mauti ya Kristo na ufufuo wake upate ondoleo la dhambi. Lazima uwe na ushahidi mwingi wa kumthibitishia nini maana ya mauti ya Kristo, mateso yake mpaka kufa kwake, akasikwa, akafufuka siku ya tatu mpaka alipotukuzwa. Haleluya. So lazima ueleze matukio hayo, nini maana ya mauti na nini maana ya ufufuo wake. Sasa baada ya kuwa umemwelezea, umemshawishi na vifungu vingi, ushahidi wa vifungu vingi, si kimoja, unamshawishi na vifungu vingi, alafu ndani yake anapata kushawishiwa, anaona kabisa anachoniambia huyu ndugu ni kweli kabisa, si ameelewa? So anaelewa ni kwa kupitia njia ya Kristo peke yake, kufa na kufufuka kwake, mwanadamu anapata ondoleo la dhambi, alafu anapata uzima wa milele ndani yake. Alafu huyu mtu anasemaje? Hata kama ni hivyo, Lakini na mimi sitasahau damu ya mbuzi inaweza ikafanya zaidi ya Yesu. Kwa nini niamini kitu ambacho hakiko? Siniamini kila ninaona. So mtu anaenda anachinja, mtu anatoa sadaka ili apate kusamehewa dhambi. Mtu anaona hapana, kwa matendo yangu mimi naweza nikampendeza Mungu zaidi ya kuamini kwamba alikuweko. Naweza nikawacha kutembea kwa njia mbaya, naweza nikakaa vizuri, nitembee kwa matendo mazuri. Najua tu Mungu akiona hayo, oh, mimi nimesamehewa. So wewe unakataa kuamini, njia rahisi tu, unafundishwa tangu kile Kristo amekifanya kutokea ahadi, toka Musa mpaka wakati Kristo amekuja katika mwili kama Mungu, hakafa, hakazikwa, siku ya tatu akafufuka. Wewe unaamini hicho? Umefundishwa kabisa vizuri. Alafu kwa nini ungoje kuamini? So wewe unakuwa una ukweli lakini unaukataa ukweli hadharani. Haleluya. Wewe una ushahidi lakini unakataa kwenda kutoa nini? Ushahidi. Unakataa kukiri, useme ndio hawa. Ama nipeane mfano mwingine. Hawa watatu wanafanya kazi mahali, alafu kuna promotion imetokea kwa sababu mmoja wao kuna kitu amekifanya kizuri na tajiri ajui ni nani. Tajiri anakuja anauliza, ni nani aliyekifanya hiki kitu, kwa sababu huyu mtu anastahili promotion kulingana na sheria za kikazi. Alafu wewe unajua tu, lakini hataki mtu aseme ni mimi, anataka mtu ambaye atashuhudia kwamba fulani ndiye aliyetenda. Sasa huyu akisema ni mimi nilifanya, tajiri anamuuliza nani alishuhudia? Maana nitakuwa na uhakika gani? Wewe unajua tu vizuri kabisa alikuwa huyu ndugu. Alafu bwana hutaki hiyo promotion yapate, unakataa tu, yani unakataa, mimi sitamtolea ushahidi, wacha ibaki kuwa tu hivyo. Lakini si unajua tu kabisa ni yeye. So moyo wako unaufanyaje kuwa mgumu? Usikubali, usiamini, usiseme. Haleluya. Maana unachokiamini unakitamka. Haleluya. So Adamu aliendelea kukataa na kukataa. So moyo mbovu ni kutokuamini, na kutokuamini ni kujitenga na Mungu aliye hai. So Adamu alikuwa na moyo mbovu kwa kutokuamini, na kutokuamini kwa Adamu kulisababisha yeye ajitenge na Mungu aliye hai. Haleluya. So kutokuamini ni kujitenga na Mungu aliye hai, au kujitenga na uzima wa Mungu. Maana Mungu ndiye aliye na uzima. Mungu ndiye huo uzima. So kujitenga na Mungu aliye hai ni kama kusema ni kujitenga na uzima wa Mungu aliye hai. So mwandishi anaita kutokuamini kwamba ni moyo mgumu. Tusome verse 13. Tusome verse 13. Anasemaje mwandishi huyu?
13 anasema, lakini muonyane kila siku.
Muonyane kila siku.
Kila siku.
So tunachofanya hapa tunafanya nini?
Tunaonyana.
Tunaonyana kila siku kupitia fundisho.
Maadamu iitwapo leo. Ili mmoja wenu asifanywe mgumu.
Asifanye mgumu
kwa udanganyifu wa dhambi.
Yeah. Moyo mgumu. Yaani mwandishi huyu anasema hivi, anaita kutokuamini kwamba ni moyo mgumu. Lakini muonyane kila siku madamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu, asifanywe mgumu kwa udanganyifu. Mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. So huko kutokuamini ni kuufanya moyo wako kuwa nini? Mgumu. So moyo mgumu ni kuwa katika udanganyifu wa dhambi. Moyo mgumu ni kuwa katika udanganyifu wa dhambi. So Adamu alikuwa na moyo mgumu. Alifanya moyo wake kuwa mgumu. Alifanya moyo wake kuwa mgumu na akaishia katika udanganyifu wa dhambi. So tunaweza tukasema kwamba moyo mgumu ni kuwa katika udanganyifu wa dhambi. Moyo mgumu ni kukua katika udanganyifu wa dhambi. Verse 15.
15 anasema, Hapo inenwapo leo, kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha.
Hii kabisa ukisoma so unaona tu haambii muamini. Hapa namba 15 ni muamini anaelezewa kweli? Si muamini tayari ameshaamini. Moyo wa muamini si mgumu. Moyo wa muamini unafananishwa na ndio unaitwa moyo wa nyama. Maanake moyo wa nyama ni moyo ambao tayari umepokea Injili. Moyo mwepesi, moyo ambao umenyenyekea. So hapa Paulo alikuwa ni mwandishi huyu alikuwa anafundisha watu tofauti katika kusanyiko lake. Kulikuwa na watu anasema, anaambia watu kwamba hapo inenwapo leo, yaani usingojee kesho. Kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. So kama mtaisikia sauti yake, hivyo Adamu alisikia sauti ya Mungu. Adamu alisikia sauti ya Mungu. So Adamu alisikia sauti ya Mungu. Adamu alisikia sauti ya Mungu. So anasema wakati umesikia sauti ya Mungu, msifanye hukumu mioyo yenu, maana yake usikose kuamini. Anaposema usifanye hukumu moyo, maana yake usikose kuamini. Msifanye migumu mioyo yenu, maana yake mnapoisikia sauti ya Mungu, msifanye nini? Msikose kuamini. Kukosa kuamini ni kufanya moyo wako kuwa mgumu wakati ambapo umeisikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inakuja kupitia neno la Mungu. Unapopata ufunuo wa neno la Mungu ama ufahamu wa neno la Mungu, hivyo ndivyo unaanza kusikia sauti ya Mungu ndani ya neno la Mungu. Haleluya. Unaanza kusikia kile Mungu anasema. So anasema kama mtaisikia sauti yake. Sauti ya nani? Neno la Mungu. Haleluya. Neno la Mungu. Hivyo Adamu hakusikia sauti nini? Adamu alisikia sauti ya Mungu lakini akafanya moyo wake kuwa mgumu. Haleluya. Alisikia na akakataa kuamini hiyo kitu ambacho kimenenwa kwake. So msifanye hukumu mioyo yenu. Maana yake usikose kuamini. So moyo mgumu ni kukataa kusikia sauti ya Mungu. Ujue kukataa hapa, Mungu akisema na wewe, vile mimi nasema saa hii, unaweza kusikia, utasikia, lakini unaweza kataa kuamini. Maana yake isiingie kwenye nia yako. Haleluya. Nia yako inakataa, nafsi inakataa, ina reject. So sauti si utasikia. So sauti utasikia, lakini utakataa kuipokea ndani yako. Utakataa kukubaliana na hiyo sauti. So utasema licha kuwa umesema ukweli, mimi siwezi kubali. Ni kama mfano, nataka unielewe vizuri. Unaweza kuta kuna watu wengi huwa wanausiwa mafuta hivi, mafuta, vitambaa, vitu kama hizo, wanafanyiwa ibada za kuchinja, huo moshi unawaendea, wanasema wanatakaswa. Kuna watu wanaambiwa na madhabahu fulani, si kuna mambo inawafuata, so njooni tufanye ibada ya kuvunja madhabahu, njooni tufanye ibada deliverance, vitu kama hizo. Sasa huyu mtu ukikutana na yeye unamfundisha kabisa ukweli, aamini ukweli, aacha kuamini katika deliverance, vitu vya tumerithi, sijui. Maana ukiambiwa umerithi, ukiamini unakuwa ndivyo, unakuwa affected. So unamfundisha, alafu anajua, anasema ni kweli, nimekubali kabisa, hii injili ni ya kweli, kile umenifundisha ni kweli. Lakini anakuambia, lakini shida, kanisa letu tumetoka nalo mbali sana, huyo mhubiri tumetoka naye mbali sana. So huyu atakubali, aheri akae akitanganywa kwa sababu ametoka mbali na mchungaji, lakini asikubali ukweli. Haleluya. Huo ukweli anasema nimeukubali, yani unachosema ni kweli, lakini sina otherwise, itatunibidi. So wewe unakaa kando, wewe kaa kando. Kile umesema kweli kabisa kinakubaliana, lakini mimi nitaendelea kutanganywa. Ninakubali, maana kukubali kutanganywa ni kuendelea kufanyiwa ibada za kuvunja madhabahu, ibada za kufanyiwa vitu vya ajabu ajabu. Siku hizi hata kanisani wanakutoa Vyuma huku ndani ya mili, ati wanakunyosha na mafuta, hii vitu zinatoka ndani ya mwili, ati sijui shindano kabisa kanisani. Pia anasema vihoho, lugha ya Kigiriki, eh?
Inatoka na hakuna damu.
Sema kwa Kigiriki vinaitwa vihoho.
Inatoka na haiachi alama ya mahali penye imetokea.
Hilo ndio swali. Ati zinatoka na hata huoni tushimo shimo.
Yeah.
Wewe unakaa tu hapo unasuba, unasema unatolewa shindano, unatolewa chupa kwa mwili. Are you serious?
Imagine unaziona.
Eh?
Zikitolewa unaziona.
Eh.
Lakini
Ilipitia wapi? Inatokea wapi?
Ngozi iko sawa tu, lakini imetoka. Lazima itoke iache kashimo.
Lakini wewe bado unakaa tu ufikiri zaidi ya pale.
Unagwara na hiyo nyasi ya ushango ati unatolewa mwili.
Ndio sababu tuliona picha moja ya mahali fulani, walitufundisha vile huwa wanafanya. Anachukua hizo shindano anakuwa ameweka huku ndani na mafuta fulani. Zina stick huku ndani mashindano. Alafu kuna vile anakone hiyo damu, si kuna vile anakuwa amepaka damu huku hivi.
Ala, rangi
Rangi ya hii, rangi ya hii kama
wanaweka kitambaa hapo, madhabahu hapo na iko na damu. So anaigusa hivi wewe uone. Wakati anakuombea hivi, alafu anafanya
Kwa pulpit huku, kwa sababu wewe huwezi unajua kuna watu kitu kama hiki wamekiheshimu sana. Sasa kuna mtu anaweza pita afikie huku. So kitambaa iko hapa imeloa nini?
Rangi
Si rangi kabisa, inafaa iwe kama ile food color yenye inasambaa kwa maji, eh?
Ndio hiyo Ndio hiyo sasa, si rangi.
Sasa anafanya hivi, alafu anakutundika kama ni kwa mkono hivi, alafu anasema ona hata kabisa damu inatoka kwa mwili wako ninapokuombea. Bwana wewe tu kabisa unakubaliana, unasema haki, nilikuwa kwa shida sana, pastor omba omba omba. So tulionyeshwa vile jamaa anatoa, anaweka huku nini shindano, alafu kuosha miguu, wakati anakuosha miguu, unajua tayari, si kuna vile anashika mahali hiyo rangi, alafu wakati anakuosha miguu yako iko kwa maji, anakifanya hivi, hiyo rangi inachanganya maji inakuwa red, inakuwa kama tamu.
Shindano zinaanguka.
So unajua maji ikiwa red ndani hautaona. So unajua ndani huwezi ona sasa ndani ya maji kwa sababu sasa imekuwa nyekundu, eh? Sasa huku ndani kwa sababu maji imeshakuwa nyekundu, sasa atakuwa anasitoa wakati anakufanya hivi, si unaona anafanya hivi mkono wake, yaani anafanya hivi mkono wake zinakuja zinashikana. Sasa wakati anafanya hivyo anatoa shindano moja. Wakati anatoa humu shindani moja, anasema anafanya hivi anatoa, anakuambia ya, ona shindano zinatoka kwenye mwili wake. Anafanya hivi, anatoa shindano. Kabisa utakosaje kuamini? Wewe unaona kabisa ni shindano zinakotoka kwa mwili na usikii uchungu. So kufanya moyo kuwa mgumu, unafundishwa ukweli lakini unakubali kwamba utaendelea katika nini? Udanganyifu. Haleluya. Unaendelea kufanya moyo kuwa mgumu. So Adamu alijua ukweli lakini alitamani, alitaka, aliamua kuendelea katika udanganyifu wa dhambi zake. Haleluya.
Amen.
So anasema namba nini? Hapo inenuapo leo kama mtaisikia sauti yake msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Kukasirisha. So kama mtaisikia sauti ya Mungu. Ehe. So sauti ya Mungu ni mwanadamu anafaa asikie. Na akikataa kusikia sauti ya Mungu, tutamuona basi wakati mtu anakataa kusikia sauti ya Mungu ambaye tunaona mfano wa Adamu. Tuone verse 17 na verse 19 mpaka 19. 17 mpaka 19. Hebu tusomee. Hiyo tu Waibrania 3:17 mpaka 19 inasemaje?
Tena ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40?
Ehe.
Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa?
So kwa nini mizoga yao ilianguka katika jangwa?
Walikosa.
Hao walio nini?
Waliokosa.
Waliokosa.
Tena ni akina nani aliowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake ila wale walioasi?
Oh, so walioasi waliambiwa kwamba hawataingia katika nini? Raha yake. Namba 19. Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini
kwao.
So wakati Wana wa Israeli wameanza safari ya kwenda nchi ya Kanaani, Mungu alitumia nchi ya Kanaani kuelezea habari za ahadi yake. Haleluya. So haikuwa kwamba nchi ya Kanaani ndio ahadi, ndio nchi ya ahadi ya Mungu. Hapana. Nchi ya ahadi ya Mungu ilikuwa ni ahadi ya Mungu ndani ya Kristo. Kila ambacho Mungu atafanya kwa Kristo. Haleluya. Kufa na kufufuka kwake. So kuingia katika nchi ya raha ni wewe kuwa umeamini kwa habari za kufa kwa Kristo na kufufuka kwake. Haleluya. So unakuwa umeingia katika nchi. Nchi hiyo ni nani? Ndani ya Kristo una starehe. Haleluya. Ni ndani ya Kristo unaburudika. Ni ndani ya Kristo, hapo ndipo starehe yakaa. Hakuna raha duniani, ndani ya Kristo peke yake ndio kuna raha ya kweli. Haleluya. Hizi raha unazoziona huku duniani ni vifuli, ni vitu vifuli. Mnafanya hiyo raha, mwisho mnapikana, mnaumizana. Lakini raha halisi, raha kamili ni kukaa ndani ya Kristo. Haleluya. Ni kuburudika ndani ya Kristo. Ndio sababu wanafurahia wakati mwimbaji anaimba, nimo ndani ya Yesu ninaburudika. Haleluya. Hapo ndio kuna kuburudika. Yesu peke yake ndio mtu ambaye amesema tumtwike fadhaa zetu. Haleluya. Yeye peke yake ndiye anasumbukana na mizigo yetu. Haleluya. Anasema nira yake ni nyepesi. Haleluya. Mzigo wa Yesu si mzito. Haleluya. Ni ndani ya Kristo. Maanake wakati ambapo unapitia changamoto, tafakari kwenye raha, tafakari starehe, tafakari kile Mungu alifanya, tafakari kile Kristo amefanya kwa ajili yako. Amekuhesabia haki, amekusamehe, amekufanya mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya.
Amen.
Hapo ndio tunakaa. So ni mwanadamu aliyekataa kuingia katika raha ya Mungu anaitwa mtu wa kutokuamini. So Mungu alitaka Adamu alikataa kusikia sauti ya Mungu kabisa. Adamu alikataa kusikia sauti ya Mungu. Na akahubiriwa, lakini utashi wake ukakataa kuamini, ukakataa kusikia. Yaani akakataa kwamba ikae ndani yake. Yaani wakati mtu anaweza sema umekataa kusikia sauti yangu, si kwamba hujaisikia. Umeisikia lakini unaenda. Umeshawahi kuwa unaongea na mtu, nataka utaniambia kama umeshawahi. Unaongea na mtu lakini huyo mtu anafanya kitu kingine. Sasa unakuwa na maswali, ananisikia huyu kweli ama amenidharau? So wewe unaelewa kama hutaki, kuna stories zingine unaweza kuwa hutaki, lakini mtu anakaa kama anataka usisikie. So wewe unaendelea kufanya shughuli zako, unaendelea tu kushughulika na shughuli zako. Sasa mtu atasemaje? Amekataa kufanya nini? Kunisikia. Haleluya. Ucha pay attention. Ucha pay attention kwa kila ambacho unaambiwa. Hivyo ndio Adamu alifanya. Hakutaka kupay attention. Hakutaka kukaa chini. Hakutaka kumsikiza Mungu amuelewe. Hakutaka kukaa ajue kwamba Mungu anasema nini kumuhusu. Alikuwa anakamba, anatupilia mbali. Hana hiyo time. Haleluya. Hana hiyo nafasi. So Mungu aliendelea kumhubiria, lakini akaendelea kukataa mpaka mauti ikaingia. Haleluya.
Amen.
Mungu anaendelea mpaka leo. Wacha mtu asikudanganye kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi. Wakwambia Mungu anawasikia wenye dhambi. Maana kuna misemo mingi inasema ati Mungu hawasikii wenye dhambi. Sana anawasikia kina nani? Na wewe si ulikuwa mwenye dhambi? Sasa alikusikiaje wewe ukaokoka? Wewe Mungu anawasikia nini? Wenye dhambi. So wakati wenye dhambi wanakataa Injili, Mungu huwa hachoki, anaendelea kuwafuatilia na hiyo Injili. Mungu anawafuatiliaje na Injili? Anawatumia watumishi wake. Haleluya. Anawatumia watumishi wake. So kutokuamini ni kukataa sauti ya Mungu. Yaani unaonekana kusikia jambo fulani, lakini ndani unakuwa hauko tayari kuelewa au kusikia. Narudia. Kutokuamini. Kutokuamini ni kukataa sauti ya Mungu. Kutokuamini ni kukataa sauti ya Mungu. Yaani unasikia, yaani unaonekana unasikia. Unaonekana unasikia jambo fulani, lakini ndani unakuwa hauko tayari kuelewa au kusikia hilo jambo. Kusikia maana yake kuamini.
Unaonekana kabisa unasikia jambo fulani, lakini ndani unakuwa hauko tayari kuelewa, hauko tayari kuamini. Ndio sababu kanisani si watu wengi wanasema amen, pastor preach the gospel. Amen. Ya, waambie. Usifikirie ni wote wanapokea. Wewe.
Tell them.
Wewe. Mtu mzuri ambaye anapokea injili utamuona ako busy kuandika notes, anaitikia yaya, anasikia inamwingia. Si kupiga kelele. Sasa injili inahubiriwa, amen, ya, alafu keyboard inafanya ngongo ngongo ngongo, inapiga kelele. Sasa injili inaingiaje?
Alafu anasema waambie si ati.
Alafu unasema waambie, waambie akina nani na huko hapa?
Hao wenye dhambi.
Ya anajitoa na ako kanisani. Ati waambie.
Tell them. Tell them, pastor.
Alafu pastor aanze tu kusema, ya, najua hata penye umekuwa jana, umejaa usherati, umejaa uzinzi, umejaa wizi.
Tell them.
Alafu anakuambia hata huko kwenye unafanya kazi, jana ulipepa nyanya mwindi, na kweli ulipepa nyanya mbili. Alafu hapo unajitanganya utaenda mbinguni. Oh, alafu mwingine mwenye ako pepa nyanya anasemaje?
Hey.
Pastor waambie ni kweli. Hey, wakonge kweli kweli pastor. Funua injili, funua. Watu wanarushwa mawe, wewe unasema waambiwe.
Hadi anabariki pastor na 50 bob so juu amenena ukweli.
Ya, inaletwa kwa pulpit kwa sababu ati amesema ukweli.
Na anapiga mtu kombora.
Unajua, wacha tusemezane ukweli.
Hey.
Hakuna mahali Yesu aliexpose dhambi za watu. Yesu hajawahi anika watu. Na si alikaa na wao. Tafuta hata kipengele moja ambacho kina Yesu anaanza kuelezea mtu dhambi zake from A mpaka Z. Aonekane kwamba ni mwenye dhambi. Hapana. Siku zote Yesu alielekeza watu katika mauti yake na ufufuo wake. Haleluya. Anaelekeza watu penye nguvu iko inayotili na dhambi. So uhitaji kumuonyesha mwenye dhambi dhambi, unahitaji kumuonyesha suluhisho la dhambi.
Yeah.
Haleluya. Itakuwaje unaona mwenye dhambi alafu hebu nikuulize, umbwa akifanya, umbwa huwa anabwekaje? Hebu bweka tusikie. Hivyo. So unajua ukisikia wu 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 unajua ni nini?
Dogi
So ukimuita umbwa umbwa atakasirika?
hawezi.
Utakuwa umempunguzia kitu?
Hakuna.
Si anabaki tu kwa sababu ni hiyo hali yake. Sasa unakuta mwenye dhambi, alafu unamwambia unajua we ni mwenye dhambi. Sasa umempunguzia nini? Ni kama kuambia umbwa, si unajua we ni umbwa. Sasa badala kumwambia we ni mwenye dhambi, muonyeshe suluhisho la dhambi ni nini katika maisha yake. Haleluya. Akubali hicho, aamini hicho. Sasa Yesu hajawahi expose. Kanisani si mahali pa kuanika dhambi za watu. Kanisani ni mahali pa kufunika udhaifu wa watu. Haleluya. Unajua wakati mmoja wewe hujakosea, unataka huyo aanikwe wazi kwa sababu wewe hujakosea. Kosa ambalo amelifanya wewe ukataka awekwe wazi, kesho walifanya hilo hilo na wewe unataka usiwekwe wazi. Alafu wewe ukiwekwa wazi, yeye kawekwa wazi, kaendelea kukaa. Wewe kawekwa wazi, katoroka.
Kakimbia.
Sasa nani mnafiki? Haleluya. Nikijua ndugu amekosea, mimi ndio nimejua, niliona, haina maana nilete kanisani. Haina maana niende kuyaeleza mambo haya. Maana ukieleza kanisa yote itajua, si ni kweli? Pastor alafu anakuja kwa pulpit anaanza, ya, Roho wa Mungu ananishuhudia, hata kuna ndugu mahali hapa amekuwa na tabia isiyokuwa sawa. Hata jana kuna mahali alikuwa, lakini kashuhudiwa na mshirika mmoja pale. Ndio sababu mara mingi injili ikihubiriwa watu huwa wana, yaani uko kanisani lakini unashinda, pastor hii mambo anasema ameyatoa wapi? Maana mambo huwa anafanya. Kumbe rafiki aliye karibu, jirani mnaishi naye, mmeokoka, mnaenda kanisa moja, kaenda kusema kwa pastor. Paulo anasema nilipokuja kwenu sikutaka kusikia habari za kwenu, nilitaka kusikia ni habari ya Kristo peke yake. Amekufa, amesulubishwa, akafa, akazikwa, akafufuka peke yake. Sitaki kusikia habari za kwenu. Mnaishije? Sijui nini, nani alilala njaa? Maana ukilala njaa mnakuja kuniambia fulani alilala njaa, alafu nikuja hapa niseme kuna wengine wanalala hapa njaa kwa sababu hawataki kusikia sauti ya Mungu. Na kweli Mtu kanisani kalala njaa. Wewe unasema kwa sababu hataki kusikia sauti ya Mungu. Unataka afikirieje? So hana Mungu. Haleluya.
Lakini watumishi wanakosea.
Yeah.
Anaambiwa kitu na mshirika. Hapo anaenda hapo mbele anabadilisha. Kama kuna mwingine alisema mtu kanisani alikuwa na mke na mpango wa kando, lakini mpango wa kando hajui mke huyo jamaa. Sasa huyu mshirika akaambia mchungaji, huyu ni mpango wa kando wa huyu. Sasa mchungaji kusimama kuhubiri, kasema nataka ndugu fulani simama usalamie kanisa na mke wako. Mpango wa kando akaona ai, Kumbe alikuwa anaanika mwingine.
Kumbe anakuanga na mke.
Makosa makubwa hiyo.
Si kama umeelewa hicho. Yaani ndugu ako kanisani, ana mke kanisani, lakini ana mpango wa kando kanisani. So anayejua hiyo siri akaenda akamwambia pastor.
Mchungaji.
Pastor akajua sasa hapa lazima tukomeshe. So kwa sababu huyu mpango wa kando hajui kama huyu ndugu ana mke, maana ndugu alikuwa mkeni, dada amekuja mkeni bana. Kama huyu dada si mkeni hapa, hawezi akajua hapa ni nani wameoa ni nani hawajaoa, unless mpaka atakaa akianza kujua.
Ndio.
Sasa dada amekuja tu bado ako kwa mkeni, ndugu amemuona akamkatia, lakini amwambia na bibi. So pastor atafanyaje? Ana time tu dada amekaa hapo. Ndugu ile,
Simama.
leo simama usalimie kanisa na mke wako. Na mke wake unajua yuko kanisani bwana. Huyu dada anaangalia sema, kai ya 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 ya. Jamaa kanitanganya. Kumbe nia ya pastor ilikuwa ni nini? Anaanika huyu ndugu. So unaona umesaidia?
Hapana.
Pande nyingine unaona umefanya vyema, lakini huyo ndugu umemwacha na majeraha.
Ilibidi sasa mke waende wafanye kuachana sasa.
Huyo ya.
Mke ilibidi wafike kwa nyumba, kila mtu aende zake sasa.
Sasa ya wakaachana. So nani kasababisha ndoa kavunjika?
Mchungaji.
So angetumia njia nzuri ya kuleta suluhisho katikati yao, ndoa ingefanya nini?
Ingepona.
Haingevunjika. Sasa aliona anafanya vyema, lakini matokeo, bibi alienda wakakosana zaidi. Kumbe unachukua msichana kanisani na sijui nini na nini, kafunganya virako akaenda, mpaka leo hajarudi. Kila bibi alienda kuishi mbali, anaishi karibu tu, anaishi karibu na ndugu. Wewe utasikiaje? Mke wako hata afadhali aende mbali, yeye akaa karibu tu bana. Na si kwamba ndugu alifaulu kuoa huyo msichana, hakumuoa, hana bibi sahi. Wakati mwingine kanisani ni mahali pa kuchengana, kuchengana. Haleluya. Wakati kuna mambo yanatendeka miongoni mwetu, suluhisho la kuyatengeneza ni watu wa kuwa exposed kwa Injili. Haleluya.
Amen.
Exposed kwa Injili. Ikifikia mahali pa kuingilia, tunaingilia kwa kitu kinaitwa hekima ya Mungu ndani yetu. Haleluya. Ya, tunaleta mambo mpaka mtu anasikia furaha. Unajua my friend, unaweza kuwa wewe una hata kwangu ukija na unachukua mpango wa kando. Unapiga kanisani na unachukua mpango wa kando kanisani. Nitakuongelesha wewe mwenyewe unaanza kucheka. Maana kama utatarajia nitakukemea mpaka utoka hapo umeumia, no, no, no. Nitakuongelesha vizuri, tuwe marafiki, na kweli ukitoka hapo hicho kitu kitakuwa kinakusumbua. Ni kweli chenye nafanya si kizuri, by the way, si vizuri, si vizuri. Kwani pendo la Mungu liko wapi ndani yangu? Kwa nini sitembei katika pendo? So ni mimi nitakushurutisha uaje? Mwenyewe tu utawacha. Maana upendo wa Mungu utakusaidia wewe uache unachokifanya. Lakini hata nikikwambia toka enda wewe unaharibu kanisa wewe. Huyu mtu sasa ukimwambia si ataenda atafanya sasa. Si uko nje ndiye atafanya. Wewe unafikiria umekifukuza. Ndio nikauliza, nilikuwa naongea na mke wangu. Umekuta mume wako anatoka nje ama mke wako anatoka nje alafu mfukuze. So umefanyaje sasa? Si mwenye walikuwa na yeye sasa watafanya bila wasiwasi.
Umempatia kibali ya kufanya. Ndio.
Kuna freedom sasa, hakuna mtu wa kuwapimia hewa na kuwaangalianga. So wewe utakuwa umesaidia. Lakini kama mngekaa chini na mlete muongee kwa kunyenyekeana, solution ingepatikana. Haleluya. So mshirika akikosea kanisani alafu mumfukuze, Mmemsimamisha kwa kazi ambayo alikuwa anafanya kanisani na mwambie, maana kuna madhehebu inasimamisha watu kama miezi 3, miezi 2, inategemea na sheria yao. Wanakusimamisha kanisani. So mkimsimamisha, una expect atafanyaje?
Taribika zaidi.
Wewe bwana, wewe unajua tu hata shuleni ungekosea shuleni alafu ufukuzwe.
Unafurahi.
Sema angalau. Angalau. Hicho ndio tu nilikuwa natafuta sasa.
Unataka ukosee tena ufukuzwe mara ya pili.
Yeah. Na kuna watu kama hao, kwanza secondary. Wengi wanakosea ili wasuspendiwe wiki 2, wiki 3.
Waende
Ndiye anasikia raha. Lakini anafaa akikosea mnamwambiaje? Tunajua utabadilika. Mtu unapoendelea tunajua utabadilika. Sasa anasema mimi nilikuwa nafikiria watanifukuza. Sasa anasema tutabadilika.
Ama mwingine amelipiwa school fees, sasa wengine wanatuma school fees na yeye anafuata pia tunaenda.
Anatembea ndani ya.
Hataki kukaa ndani.
Sasa nataka tu watu wafukuzwe school fees ili afanye nini?
hata aende.
Aende.
Yvonne ako wapi? Yvonne, oh, Yvonne ni mzuri sana. So Adamu hakuwa tayari kuelewa kitu ambacho Mungu amesema katika Genesis chapter 2 verse 16.
Anafuata.
Tusomee Genesis chapter 2 verse 16. Adamu hakuwa tayari kusikia hicho. Adamu hakuwa tayari kusikia hicho.
Mwanzo
Unajua, by the way, ukifundisha watu vizuri haina maana ukifundisha watu kwa habari ya neema ya Mungu kwamba unawahalalisha watende dhambi.
2:16. Mwanzo Genesis
Hapana. Neema inatufundisha kukataa mabaya.
2:16.
Haleluya. Neema ni mwalimu tu kabisa kivyake, anatufundisha, anatusaidia sana. Ehe. Inasemaje? Genesis ni kitabu cha Mwanzo. Ona, ona, ona Genesis, ona.
Mwanzo 2:16.
Fungua tu, fungua hiyo page. Fungua page ya kwanza tu moja, fungua page moja. Umeiona Mwanzo?
2
Enda tu verse 16. 2.
2:16.
Umeona verse 16? Sasa Adamu alifanyaje? Hakuwa tayari kuelewa kitu ambacho Mungu amekisema katika Genesis chapter 2 verse 16. Nasemaje?
Bwana Mungu akamwagiza huyu mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
So Adamu alikataa kula matunda ambayo aliagizwa kula. Haleluya.
Amen.
Adamu alikataa kula matunda ambayo aliagizwa kufanya nini? Kula.
Kula.
Matunda tulisema ni knowledge. Haleluya.
Amen.
Knowledge, ufahamu. Matunda si matunda. Si mpera, si mpaipai pale. Ni knowledge. Haleluya.
Amen.
Verse 18 nasemaje ndugu yangu penye umesoma hapo?
18 inasema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, tamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
So alikataa. So alipokataa kula matunda ya mti, matunda ya mti ambayo aliagizwa kula, alipokataa kula, Adamu akawa ametenda dhambi. Manake dhambi ikaingia. So Mungu akasema kwa sababu amekataa, amekataa mara ya kwanza, Mungu akasema, Bwana Mungu akasema si vyema huyu mtu awe peke yake. Manake tayari amekataa msaada, amekataa knowledge ya Mungu, amekataa kile Mungu anasema kwake. So Mungu akaona bado kuna shida na akaona si vyema huyu mtu afanye nini? Awe peke yake. So alikataa. Anasema, so tunaona kwamba alikataa kuungana na msaidizi wa kufanana naye, na hiyo ndiyo elimu ya utukufu wa Mungu iliyo katika uso wa Kristo. Katika uso wa Kristo. So alikataa kuungana na msaidizi wake ambaye Mungu alitaka aungane naye. Nasema Adamu alikataa kuungana na msaidizi wa kufanana naye. Hiyo ni verse 18. Maana verse 18 ilikuwa ni Injili. Bwana Mungu akasema si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na hichi ndicho ambacho Yesu anasema kwa Yohana kwamba Yesu anasema nitawatumia msaidizi ama nitafanyaje? Kwa Yohana.
Sitawaacha kama yatima.
Yesu anazungumzia msaidizi.
Nikienda nitawatumia.
Maana hizi ni Luka ambazo Yesu amezitoa kwenye vitabu vya Musa.
Hakutoa hewani kuhusu neno msaidizi. Yesu limetajwa na mtu wa kwanza aliyetaja neno msaidizi alikuwa ni Musa.
Atawapa msaidizi mwingine.
Atawapa msaidizi mwingine. Hiki ndicho ambacho Musa na Yesu ananukuu habari za Musa. So atawapa msaidizi mwingine. Nafikiri Yesu hajakufa kweli. So alikuwa anaenda kufa, ndio msaidizi huyo atafanya nini? Wataungana naye wawe kitu kimoja. So bado Yesu anahubiri injili kama vile Musa anahubiri injili kutokea kwa Musa. Mstari wa Genesis chapter 2 verse 24 inasemaje? Kwa hiyo twende 24, tufike hapo 24 wote. Genesis 2:24. Chapter 24, 20, Mwanzo hiyo 2:24.
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Aya, tukaona kwamba Adamu alikataa union, alikataa muunganiko, alikataa union ya Mungu, hakukubali. Hakukubali. Ndio hapo Paulo anasema kwa Korintho, aliyeungwa na Bwana ni anakuwa roho moja naye. Yeye alikataa kuwa roho moja na Bwana, alikataa kuwa roho moja na Mungu. Genesis chapter 24 anasema, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hapa hazungumzii kwa habari za ndoa za mwilini. Hii si kwa habari ya ndoa ya mwilini. Hii ni habari ya ndoa kati ya Mungu na mwanadamu. Haleluya. Musa alikuwa anatumia mambo ama vitu vinavyoonekana kuelezea vitu visivyoonekana. Hatutachoka kuyasema hayo maneno, tutayarudia na kuyarudia. Genesis chapter 2:24 haina maana ya ndoa ya mwilini. Alitumia ndoa inayoonekana kuelezea ndoa isiyoonekana. Union kati ya Mungu na nani? Na mwanadamu. Haleluya. Haleluya. Yeah. So tunaendelea vyema. So Adamu hakuwa anashawishika. Adamu hakuwa anashawishika kwa habari za Mungu. Hakuamini, alikuwa na moyo mgumu. Adamu alikuwa na moyo mgumu. Adamu hakuwa mtu wa kushawishika, alikuwa na moyo mgumu. So Adamu ndio alileta mfumo mbaya. Adamu ndio alileta mfano mbaya sana. Adamu alileta mfano mbaya duniani. Alileta mfano mbaya sana. Ndio leo wengi wanafuata nyayo za Adamu, kukataa habari za Mungu. Unahubiria mtu injili hajaokoka, lakini anakataa, hataki hata kusikia hizo habari. So Adamu alileta mfano mbaya na wengi leo wanafuata nyayo zake. So kuwa na dhambi ni ushawishi wa ndani. Andika kwamba kuwa na dhambi, kukuwa na dhambi ni ushawishi wa ndani. Kukuwa na dhambi ni ushawishi wa ndani. Kukuwa na dhambi ni ushawishi wa ndani. Maana mtu anakataa kutokea ndani. Hivyo Adamu alileta ushawishi mbaya. Adamu alileta ushawishi mbaya. Adamu alileta ushawishi mbaya. So leo hii watu wanafuata ushawishi wa Adamu, wanatazama. Watu wanatazama huo ushawishi na kuufuata. Leo watu wanatazama ushawishi wa Adamu na kuufuata. Wanautazama na kuufuata. Nafikiri niliwaelezea kwamba maandiko yanaposema dhambi kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, si ulimwenguni kama dunia, ni ulimwenguni kwamba ni shughuli, ni matendo, ni activities za wanadamu. Dhambi iliingia ndani. So Adamu ni kielelezo. Adamu ni kielelezo. Adamu ni kielelezo ambacho wanadamu wanafuata. Adamu ni kielelezo. Tunaweza sema Adamu ni kielelezo tulichofuata.
Na si yeye kama Adamu. Yeye alikuwa ni mfano tu. Hapo andike kwa makini, kwa sababu hapo ndio naona imeingia vizuri. Adamu alikuwa kielelezo tulichofuata, na si yeye kama Adamu. So sisi hatukufanyika wenye dhambi kwa kupitia dhambi ya Adamu, hapana. Adamu alikuwa kielelezo, alikuwa kielelezo ambacho tulifuata. So si yeye kama Adamu, yeye alikuwa ni mfano tu, alikuwa mtangulizi, alikuwa mtangulizi. So Adamu ni mfano, si mfano wa Kristo. Adamu si mfano wa Kristo. Adamu ni mfano wa wanadamu. Adamu ni mfano wa wanadamu ambao wamekataa kusikia sauti ya Mungu, wamekataa kuamini kwa habari za Mungu. So ukijifunza Adamu utajifunza kuona mwanadamu anaingiaje katika dhambi. Ukijifunza Adamu utajifunza kuona mwanadamu anaingiaje katika dhambi. Unapojifunza kwa Adamu unaanza kuona vile mwanadamu anavyoingia kwenye dhambi. Adamu si mfano wa Mungu, mfano wa wanadamu. So ukijifunza Adamu utajifunza kuona mwanadamu anaingiaje katika dhambi. So Adamu ni mfano wa kwanza kuona ni kwa nini mwanadamu aliishia mautini.